Siasani ni kwamba kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka amesema kwamba hatoshiriki kwenye mchakato wa usajili ama wa usaili wa kutafuta mgombea mwenza wa Raila Odinga, akisisitiza kwamba ana tajriba ya kutosha ya kuwa mgombea mwenza wa Azimio. Kalonzo amesema hayo katika siku ya kwanza ya kampeni ndefu ya kuelekea Mombasa itakayoshuhudia mikutano ya hadhara katika maeneo mbalimbali katika barabara kuu ya Nairobi Mombasa. Na Yoma Sampao ana maelezo zaidi.
Kwa mara ya kwanza tangu kuundwa kwa kamati maalum ya Azimio iliyotwikwa jukumu la kufanya mahojiano na viongozi wanaotaka kuwa wagombea wenza wa kinara wa ODM, Kalonzo Musyoka amejitokeza na kupuuzilia mbali shughuli hiyo.
A political process is a political process. And I say, our panelists wakendelee na mambo yao. Hakuna kitu ya kuzuia mimi, Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Tuketi chini, tuelewane kindugu, ama sivyo? Ama sivyo? Badala ya kumfanyia Kalonzo interview,
Kalonzo aidha ameshikilia kuwa amejinyima mengi kwa manufaa ya kinara wa ODM Raila Odinga na ameapa kutojitokeza kwa mahojiano yoyote ya kutafuta mgombea mwenza.
msione kama Kenya ni Amerika, haiwezekani. Kenya ni Kenya. Yaani mnaenda kufanyia Kalonzo interview awe naibu wa Raila. Kalonzo amekuwa vice president wa Kibaki miaka 5. Kalonzo amekuwa running mate wa Raila 2013 na 2017. Interview gani unaenda kufanyiwa? Interview gani? Nikafanyiwa interview? Hapana. Mimi nikasema kwa heshima sitaenda kwa interview.
Viongozi walioandamana na Kalonzo aidha walisema kuwa njia ya muungano wa Azimio kuunda serikali ni iwapo watamchagua Kalonzo kama naibu wa Odinga.
Nakwambia Mheshimiwa Raila Amolo Odinga baba, angalia hao wengine hawana numbers. Siasa ni nini?
Numbers.
Si siasa ni numbers. Ni nani ako na namba?
Kalonzo Musyoka.
Ni nani ako na namba? Ni nani ako na namba? Si ni Kalonzo?
Mkitaka Raila asikuwe president, jaribuni kunyima Kalonzo nafasi ya deputy president. Hizo blackmail zenu mumalize huko huko kwa bedroom yenu.
Kama unadhani unaweza kumtisha Kalonzo, you need prayers, my friend. Na nitakuombea tu. Nitakuombea. Na sipangwangwi, sipangwingwi. Huwezi kunipanga. Sipangwingwi. Wale watu wajue huwezi kumpanga Kalonzo, haiwezekani.
Huku hayo yakijiri, azma ya Kalonzo kuwa mgombea mwenza wa Odinga imepigwa jeki baada ya mwenyekiti wa chama cha KANU Gideon Moi kumuunga mkono. Seneta Moi amemwandikia barua mwenyekiti wa jopo maalum la kufanya usaili akisema chama chake kina imani na Kalonzo. Hata hivyo, katibu mkuu wa KANU Nick Salat ametaja barua ya Gideon Moi kama maoni ya mtu binafsi na wala si msimamo wa chama. Nayoma Sampao, NTV.